Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Naam, ndugu mpendwa mtazamaji wa Shutikali TV, tuko katika viwanja vya Benjamin William Mkapa, tukikuangazia mambo mbalimbali. Bwana, nyuma ya kamera ni mtaalamu mwenyewe Shutikali, lakini host wako ni Prince B and Adinho MC Bonge, the man himself, people call him Simba, baba la baba. Mambo vipi blaza?
Safi tu.
Unajionaje?
Safi tu.
Uko fresh?
Kama kawaida.
Ubingwa?
Ubingwa wa kwetu.
Ubingwa wa kwenu.
Tushachukua tayari.
Ushachukua tayari. Unawaambia nini mashabiki wanaokutazama?
Mimi nawaambia tu kwamba Simba unavyoijua Simba au sio? Simba ni klabu kubwa ya Tanzania au sio bwana? Kama ubingwa mmoja tumechukua au sio bwana? Kinachofuata sasa hivi tunapigania kwamba tunaenda FA Sumbawanga au sio? Tunachukua kombe letu kwa sababu ni makombe matatu sasa. Tumechukua ngao ya hisani, tumechukua ligi, sasa hivi kinachofuata ni FA. Tunaifuata Sumbawanga.
Anakwambia wanaifuata FA Sumbawanga. Nyuma yangu nina mtu mmoja maarufu sana kwa jina anatambulika ni rais wa KRM Mr. Kawea. Habari yako blaza?
Safi safi.
Bwana, uwanja ni wa kwako. Mimi sitaki kukupangia cha kuzungumza na maswali mawili tu, lakini kabla sijakuuliza maswali yangu, hebu niambie unajisikiaje kuwa bingwa mara tatu mfululizo?
Najisikia faraja sana. Kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo ni kitu ambacho Simba inastahiki kwa kulinganisha kikosi chetu kilivyo. Sisi tuna kikosi kipana, ndio maana unaona mechi iliyopita ile walicheza wachezaji wengine tukarelax kidogo. Na kitu kingine ambacho kimenifurahisha zaidi katika huu msimu ni kuchukua ubingwa huku tukiwa tumewaacha watani zetu pointi nyingi zaidi ya pointi 18. Kwa hicho kitu ambacho kinadhihirisha kama tofauti ya Simba na Yanga imebaki ni utani. Simba inaonesha kama ni timu kubwa, Yanga wamebaki ni timu kongwe. Hicho ndio kitu kimenifurahisha. Kitu kingine ambacho kimenifurahisha zaidi, ambacho nina raha sana kuliko vitu vyote, ile 4G tuliowapiga utopolo. Imenifurahisha kwa mambo matatu. Jambo la kwanza zile pasipoti zao utopolo tumechukua tukazitia kwenye maji. Kwa hiyo zimelowana, kusafiri mwakani kwenda kimataifa kwao haipo. Wakati Simba itakuwa Algeria kushindana na bingwa wa Algeria kwenye klabu bingwa Afrika, wao watakuwa wanapanda daladala wanaenda zao Ruangwa kucheza na Mungo, wakati Simba inaruka kwenda Misri kucheza na Ahly bingwa wenzetu wa Afrika, wao watakuwa kwenye daladala wanaenda zao Sumbawanga huko kucheza na watu wengine. Kwa hiyo hicho kitu kimenifurahisha sana. Pasipoti za watu wa Yanga tumezitia kwenye dustbin, tumezimwagia maji, zimeloa zote, zimechakaa.
Okay. Hiyo ni furaha ya ubingwa, lakini pia tambo za hapa na pale kwa ajili ya kuisupport timu yenu. Tuje kwenye swala la kimchezo na technical bench, kiufundi zaidi. Simba ina mapungufu machache au haina?
Timu haiwezi kukosa mapungufu, ina mapungufu machache, na kama mapungufu hao machache, sehemu unaona mapungufu ya kuongezea, labda tuongeze striker aidha na kiungo mkabaji mmoja, alafu sehemu ya beki upande wa Shomari Kapombe tutafute mtu kama anayefanana naye, maana da Shomari kama Shomari anabaki kuwa Shomari aise. Sijawahi kuona na siwezi kuona. Kwa hiyo tutafute mtu angalau akicheza tuwe tunaassume kama Shomari yupo. Kwa hiyo kitu cha muhimu ambacho na uhakika bodi ya wakurugenzi chini ya bosi wetu Mo Dewji watalifanyia kazi, na Simba inayokuja tutakuwa na furaha zaidi ya mwaka huu.
Okay, kuna taarifa mbalimbali zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii juu ya mchezaji Bernard Morrison. Ana nafasi Simba au hana?
Ukimzungumzia Bernard Morrison, ukiondoa na ile nizamu yake ambayo wanaisema mbovu, lakini ile nizamu mbovu wamemtengenezea wao. Wale hawajui kuishi na mtu. Mtu wanamfanya kama Mungu, wanamfanya kama ndo dunia na ndo kinachoonekana kama ana nizamu mbovu. Nikimzungumzia Morrison ni bonge la mchezaji, ni player. Mimi naweza nikasema nikimuonaga Morrison nakuwa namuona kama Emmanuel Okwi ana drive pale. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, naamini akipata timu nzuri yenye weledi, viongozi wazuri, anaweza akafanya vizuri. Sehemu aliyoko sio sehemu sahihi, ni sehemu ya watu wa kumvimbisha mtu kichwa na kumharibu. Kwa hiyo sehemu aliyoko wamemharibu.
Kwa hiyo ikitokea labda uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kumleta Bernard Morrison BM33, mtampokea?
Ya, kwangu mimi nitampokea, ni mchezaji mzuri, sitomkataa. Kwa sababu sio unafiki, mpira unachezwa hadharani. Bernard Morrison ni player mzuri kabisa. Kwa hiyo naamini kama akija Simba na Simba inavyoongozwa kisasa chini ya CEO Senzo Mazigiza, anakaa vizuri na atashirikiana na wenzake vizuri. Mambo ya kumwagia makapu maji ni huko huko kwa wasiojua, sio kwetu.
Simba.
Bwana mtazamaji wa Shutikali TV, hawa ni mashabiki mbalimbali wakijaribu kutoa maoni yao juu ya timu yao, lakini hafla na furaha zaidi ya kupata ubingwa. Kuna safari ya kuelekea Sumbawanga kwa ajili ya FA.